Somo Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana. Pale alipokuwa na mitume wake mezani, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana, huku akiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono, akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua tunavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwendapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakuambia, jimbi hatawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Neno la Bwana. Na mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibuni katika tafakari ya Jumanne Kuu, ambapo tafakari yetu ina katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya 21 hadi 33 na aya 36 mpaka aya 38. Sehemu ya Injili ya Yohane ina mambo yafuatayo. Mosi, Yesu anatangaza kuwa mmoja wa wanafunzi wake atamsaliti. Mwanafunzi huyo ni Yuda Iskariote. Lakini pili, Yesu anawaambia wanafunzi wake kuwa bado yupo nao kwa muda mfupi na aendako wao hawezi kwenda. Na tatu, Yesu anatangaza kuwa Simoni Petro atamkana. Basi sehemu hii ya Injili inatupa mambo yafuatayo kama Wakristo. Kwanza, tunaalikwa kuwapenda wale ambao wapo kinyume chetu. Licha ya Yesu kufahamu kuwa Yuda Iskariote atamsaliti, lakini yeye aliendelea kumpenda na kuwa naye katika utume wake. Nasi tunaalikwa tuwapende wale ambao pengine hawatupendi au wanatuumiza, wale ambao wanatufanyia. Badala yake tuwatendee yale yaliyo mema. Pili, tunaalikwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika yale yote tunayoyafanya. Pasipo neema ya Mungu tunakuwa dhaifu. Simoni Petro hakutambua udhaifu wake kuwa atamkana Bwana wetu Yesu Kristo. Badala yake alijiona kuwa anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya Kristo. Licha ya kusema hayo yote, Petro hakumtegemea Mwenyezi Mungu ili aweze kufanya yale yote ambayo aliyasema. Kumbe nasi tunaalikwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika yale yote tunayoyatenda na yale ambayo pengine tunatamani kuyatekeleza. Na mwisho tunaalikwa kutoruhusu vilema vyetu vituangushe. Tuvishinde vilema vyetu kwa sala, kupokea sakramenti, kuwahurumia wahitaji na kuwajibika. Tuwe Mwenyezi Mungu atujalie kuwapenda walio kinyume chetu, kumtegemea yeye na kuvishinda vilema tulivyo navyo. Natakieni nyote tafakari njema ya Juma Kuu. Kristo